Carbon dioxide inasaidia nini kwenye mfumo wa gari?
Ni swali zuri. Lakini sasa sija kwa nini umeniuliza hilo swali kipumbavu. Habari kujibu swali lako. Ile nini?
Carbon dioxide.
Carbon dioxide. Carbon dioxide. Yaani nitegemea unaniuliza swali la umuhimu ambao hata mimi kidogo sijasoma. Hiyo swali sasa hata kumuuliza mtoto mdogo na anakujibu.
Basi nijibu.
Sasa ngoja nikujibu swali lako. Alafu siku nyingine ukome kuuliza maswali kama unasikia? Ukome kwa mara ya kwanza. Unasikia pimbi? Carbon dioxide inasaidia ule gari inakuwa inapata kuna kuwa na vifumo vidogo vidogo ambavyo inafanya ile gari ile iwe inatembea katika hatua za kibinadamu. Ndio maana gari ukiliangalia kwa muda fulani huwa ikiwa inawaka unasikia yaani carbon dioxide inasaidia ile gari kuwaka katika mfumo huo. Sijui umenielewa? Alafu kama mwalimu kakutuma hizo swali lako ya kipumbavu pumbavu isiokuwa na kichwa na miguu utakuja nipige tumbo. So kupeleka shule imekuwa sababu ya wewe kujiza maswali. Umesikia? Ukome.
Unaje? Uliza swali tena.
Nilimuuliza carbon dioxide inasaidia nini kwenye mfumo wa gari?
Sijakujibu, nimekujibu sijakujibu.
Wewe. Ongea.
Nimekujibu sijakujibu.
Wewe unamdanganya mtoto. Wewe mtoto unamwona ana akili.
Wewe nikuulize swali. Wewe nampeleka mwanangu shuleni anaweza kabisa kipumbavu. Carbon dioxide katika mimi najua katika mfumo gani na katika mfumo gani najua mimi. Najua.
Kwa hiyo
Subiri. Kuanzia leo shule imeisha. Hautaenda shule. No. Unataka akili yangu. Ondoka. Na wewe mwalimu kama unaficha mwalimu kuniuliza swali pumbavu carbon dioxide sio carbon dioxide, sio carbon dioxide. Ukome kwa mara ya kwanza. Pimbi wewe.
Sasa tangu lini carbon dioxide kafanya kazi kwenye gari? Da. Kweli.